Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kushangilia dhambi
Baba uliye pale pa juu, jina lako
Ambia Bwana kurehemu, ambia Bwana kusamehe kwa mwenendo wako mbaya, kwa tabia ya kutompendeza. Tazama umetukana, tazama roho zako na wewe umemchukiza Mungu. Ambia Mungu tena kurudie upya, ambia Baba kutakasa, ambia Baba kusamehe, Baba Baba mimi Baba sistahili hata kufika mahali hapa kupitia mwenendo wangu mbaya, kupitia tabia yangu mbaya, kupitia Baba masemi yangu, kupitia nimefika pahali pasipowezekana, nimegusa vitu visivyowezekana.
Wewe Bwana, samehe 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 sote majina kimya. Yesu, usinyamaze kimya, tunaita mamlaka na uwezo wako, tunaita neema Bwana ya kusamani, tunaita neema ya kutusamehe, tunaita neema ya kutusamehe, tunaita uwezo wa kutusamehe, tunaita Bwana wa kutusamehe.
Baba nisamehe, Baba unihurumie, Baba nihitaji rehema zako, ninahitaji Baba, uhurumie kimbilio langu, samehe, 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 kimbilio langu
Usinyamaze kimya, Mungu hakuna aliye kama wewe Mungu. Uinuliwe na kubarikiwe. Jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Itakase kila mmoja ambaye hajafika mahali hapa. Damu yako ya thamani, damu yako ndio ilikuwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Damu yako nitakase, damu yako niondolee dhambi na makosa nilizofanya. Baba yangu, sistahili hata sistahili, lakini kupitia damu yako, lakini
Baba, tunaita nguvu zako Papa, simama na utende, usinyamaze kimya Papa, uonekane utawale, kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana, unastahili na unatosha Mungu.
damu yako
Jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Ninakwambia damu ya Yesu tena itakase kila mmoja ambaye hajafika mahali hapa, itakase anga, itakase ardhi. Karibu tena kwa maombi.
Baba, takasa anga, ardhi, wale wote ambao hawayakuja Papa, damu yako iende kuleta, iende safisha barabara, iende safisha pahali.
Baba yangu, damu yako Yesu inakutakasa, tena kusafisha barabara ambayo hajapitia Baba, takasa anga, takasa ardhi, takasa Baba.
Bwana, usinyamaze kimya, tunaita neema yako, tunaita uwezo wako Mungu, simama na utende kwa uwezo, kwa mamlaka na kwa upaa. Usinyamaze kimya Bwana, tunaita neema yako Papa, uonekane na kutawala. Jina la Yesu Kristo tunaomba, haleluya.
Tunamkaribisha baba yetu kukamilisha maombi ya msamaha.
Éternel Dieu, Dieu désormais, Dieu tout-puissant, Dieu de tous les temps. Regarde-nous, nous sommes devant ta croix, devant ta présence, pour te dire merci et pardonne-nous. Tusamehe Mungu kwa dhambi na makosa. Sisi hatustahili Bwana. Ukitutazama katika njia inayofaa, hatumo hata karibu. Ndio maana umesema katika maandiko yako matakatifu, ni nani atakayesimama katika mlima wangu mtakatifu? E Baba, ni mimi, ni huyu, Ni yule, ni sote. Bwana, ni wewe unajua, bali kwa yote asubuhi ya leo tunataka utusamehe. Samehe wale wote ambao hawayakaribia, samehe wale wote wanaokuwa njiani, samehe wale wote Bwana ambao wataingia, wote kwa jumla utusamehe. Tuandike tena upya katika kitabu cha uzima na utuvute katika kitabu cha hukumu. Baba, damu ya Golgotha unasema kupigwa kwako sote tulipona, ndio maana ukatiuliwa miba, wakakuchoma mkiki, misumari Bwana, fimbo za nyama, ili na mimi na huyu tuweze kuokolewa Baba. Ndio maana asubuhi ya leo katika mlima wa NAYOTE, katika mlima wa NAYOTE Bwana, katika kanisa la NAYOTE umetusamehe, tumeandikwa upya, tumekuwa tena katika uso wako na umetuona Baba, imekupendeza. Ndio maana tunasema asante kwa usamaha na kwa utakaso wako Bwana. Tukubaliwe tena na kuhesabiliwa na wewe katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba. Amena.
Na shukurani ni mabudu yako Papa, unaipenda na unaisifu na unatusikia katika sifa na mabudu Baba yangu. Njoo kwa maana tunakuonesha kipindi kia leo Papa, njoo kwa maana tunakuonesha mabudu ya usubuhi ya leo Baba yangu. Simama na uziriki, simama na utawale, kamanda wa vita Baba, usitupite wala kutuacha Masia. Asante kwa maana wewe ni Mungu nena na unatosha. Ni muwezo wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Tunakaribisha jeshi la mbingu kwa makofi. Nawe pia ujikaribishe kwa makofi. Mwenye pembeni yako mwambie jambo. Tunafikia kusaa mzuri ya kusikiliza mahubiri. Mahubiri ya kwanza kutoka kwa waimbaji wetu. Tunakaribisha Korale Neema. Watakaposimama tuwachapie tu makofi na vigelegele. Karibu waimbaji, karibu, karibu.
Chini ya majani mabichi Baba unilaza, chini ya majani mabichi Baba unilaza, kati bonde la mauti Baba
Mbali neno litasimama, neno
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Baba ya ulimwengu. Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Oh, nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Nataka Baba, oh, maisha yangu.
Maisha yangu.
Wa 38 hadi 10 yake na 4 na 4. Tanisomea kwanza 38 tu, tanyamaza kidogo, baada ya hapo tutaendelea. Karibu kwa msomaji ambaye amepata neno. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Luka
Kitabu ya Luka
sura yake ya kwanza mstari wa 38 inasema hivi: Mariamu akasema,
sura yake ya kwanza mstari wa 38 inasema, Mariamu akasema, tazama,
tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana,
mimi ni mjakazi wa Bwana.
na iwe kwangu kama ulivyosema.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu abariki. Ambia mwenye pembeni yako, iwe kwangu jinsi Bwana alisema. Haleluya. Tulia kidogo. Ndio baba, endelea. 39.
39.
Ndio.
Basi Mariamu akaondoka
Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda
siku hizo akaenda hata nchi ya milimani
hata njia ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Amen.
Endelea.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria,
Akaingia nyumbani kwa Zakaria,
akamkalia Elizabeti.
akamkamkia Elizabeth.
41. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuna mkia
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuna amkia
kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake,
kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Ndiyo Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akasema,
akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tuendelee.
Je, neno hili?
Limenitokeaje neno hili? Haleluya.
Amen.
Endelea.
Hata mama wa Bwana wangu
Hata Bwana wa Bwana wangu
anijiliaye mimi,
anijiliaye mimi, enda na kumaliza.
maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shangilia hili neno kwa makofi na vigelegele. Likakuwa neno langu lisibarikiwe, likakuwa neno la Mungu libarikiwe, na likakuwa neno la Mungu lipate neema na nafasi ndani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ni historia ambayo unaijua sana. Unaina.
Amen.
Jana tulianza, sikusema, lakini kijakazi alituambia jana juu ya Zakaria. Ni juzi. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Zakaria alikuwa ni baba ambaye ni tasa. Elizabeth alikuwa hana hata haja kutumainia ya kwamba atapokea nini? Mimba. Haleluya.
Amen.
Elizabeth na Maria walikuwa katika familia moja, na wote malaika aliwatokea kwa dakika moja. Ilipitia tu interval ya simwa. Haleluya.
Amen.
Elizabeth alimpokea, Zakaria alikuwa katika kanisa.
Roho ya Bwana ikamtokea. Zakaria, leo nimekuja kwako na utazala mtoto, jina lake atakuwa nani? Yohana. Lakini leo hautasema kwa kuwa uko poposha unapanapanaka maneno, nikakuacha useme maneno yako itafanya nini? Itafungana na kufunga nini? Mdomo. Bwana Yesu abariki. Hakusema tena, alors alikuwa mtumishi wa Mungu na ndani ya kazi ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Aseme alikuwa anatarajia kurusha uvumba. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Lakini watu walipomuona amekuwa bubu, amekutanana na nini ndani? Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Amekutanana na mapepo, amekutanana na nini? Haleluya.
Amen.
Hakusema yake tena. Ambia fumbo ya Bwana inakuwa kwa silaha.
Fumbo ya Bwana na kwa silani. Baraka ya
Haleluya. Baraka ya Mungu haipendake fujo. Ndio maana niliambia mtu hapa mwani nikamwambia ukakuwa na pesa unazitia mafujo zinafanya nini?
Amen.
Zinaenda. Pesa zikaanza rumbatana juu ya franga zinaishi. Mefranga zinapendaka nibembeleze nikubembeleze. Tonton chéri, bibi chéri, bébé, ulifanya nini ule? Bo tuliingia makosa tusameane tena kesho tuanje. Bwana Yesu abarikiwe. Na wakati utaanja pesa nazo ziko nasema nitakuya, nitakuya, nitakuya.
Amen.
Baraka yote nasema nitafanya nini? Nitakuya. Elizabeth kukutanana na Zakaria, pum, mimba. Alikuwa mzee na akuelewa ya kwamba atapokea nini? Mimba. Lakini kwa ajabu malaika akaenda tena mturu. Bwana Yesu abarikiwe. Ambia malaika wangu na miko nanitafuta.
Amen. Malaika wangu yuko ananitafuta.
Malaika wako na iko nafanya nini? Iko na kutafuta. Malaika akaanza tu, akaanza tu, akaanza tu. Akaenda kutanana na Maria. Akamwambia Salim Marie, Bwana yu pamoja na umebarikiwa kuliko wanawake wote na leo utachukua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kukuonesha ya kwamba msemo huu ulikuwa ni msemo ambao ulileta mabadiliko, ulileta kitofauti mu maisha ya nani? Ya Mariamu, mama mzala nani? Yesu. Ilifanya tofauti kabisa, na wakati ilifanya tofauti ikamulipa. Tukaangalia na Zakaria, wakati malaika alimkuta mule, Zakaria, uko na mtoto? Hapana. Lakini leo nimekuja kwa bibi yako utazala. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu mwenye alikuwa na ubishi sana ni huyu Zakaria. Malaika alianza kwa Elizabeth. Amena. Na Elizabeth alikuwa mshamba, si vile mama yangu.
Amen.
Wakati alikuwa mshamba, mie ule akienda ambia bwana, leo nilikutanana na mtu. Haleluya. Unajua malaika naye anashigeuzaka kwa mtu. Leo nilikutanana na nani? Na mtu. Na ule mtu akaniambia sema nitafanya nini? Nitazaa. Zakaria akamwambia mama, usinizoee. Kama bule bumbaraga ulivufanya mshamba ndio uniletee hapa mie nafanya nini? Nakatala. Aya ule mtu aende kuona hakuniona mie. Bwana Yesu abarikiwe. Juu ya nini alienda kwako? Mimi nakatala ile ya nyamaza na unyamaza. Tena siku nyingine malaika nakuya. Elizabeth niko nakuona. Utaza ase papa, full stop. Usinijazie yako tena mie, uende waambie nani bwana yangu. Juu ile siku nilitaka kula majifle kuniambia ke nilienda wapi nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika sasa kumbe bipapa vinakuwa vipinga. Haleluya. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Wale kwetu sisi wenyewe hatujuake neno la fumbo. Na neno yote habata kwa naiweka wazi. Hapana. Mungu anasema kwa machache na anamalizia kwa machache. Akakwambia hivi ukakatala kusikia, le reste inafanya nini? Inakubakilia. Haleluya.
Amen.
Ndio malaika wakati aliona Elizabeth amesiste, malaika akamwendea nani? Zakaria. Zakaria, leo nimekuya kwako, bibi yako enda yeye iko na mimba, atabeba mimba. Na ule mtoto anakuya kutengeneza nini? Mke mwema na mwenye busara anatoka kwako, na mcha Bwana atamukiwa huyo, na iwe kwangu gisi umefanya nini? Umesema.
Umesema.
Umesema nimepona na magonjwa, kwa kupigwa kwako nimepona, iwe kwangu kama.
Umesema.
Haleluya.
Amen.
Aseme kupigwa kwake wewe umepona nini? Magonjwa. Kisha mwambie iwe kwangu kisha umefanya nini? Umesema. Bwana Yesu abarikiwe. Na iwe kwake kisha amefanya nini? Amesema. Na iwe kwake kisha amefanya nini?
Nikitoa zaka ghalani mwako kwa uaminifu, utanifungulia madirisha ya mbinguni na kunimwangia baraka, na iwe kwako gisi ume. Haleluya.
Na familia langu lote kujua mlango ya kanisa. Tena namshukuru Mungu wangu kwa matendo makubwa na maajabu yenye ananifanyia kwa watoto wangu. Niligonjesha watoto tatu wote mlimoya, nikaenda nao kwa hospitali wote wakaingia maserumu. Nashukuru Mungu sababu biko hai kwa sai na wote biko mkikundi ya waimbaji, nasema asante. Amen. Jina lako ni ushindi na kumuokoa Danieli katika lile tundu la simba. Tunakushukuru we Bwana uliyewaokoa wana wa Israeli kati bahari ya Shamu. Jina lako ni ushindi. Ewe, ewe, ewe Jehova Rafa, ewe, ewe, ewe Jehova Jireh, tunakushukuru we Bwana.
Amena.
Haleluya. Mwenye analala alamuke, usisegamie kiti. Kamata position kwanza mzuri. Acha kusegemea kiti. Ninashangaa na maneno ya Mungu. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwenye atakuwa distrait atakuya hubiri hapa. Sio mahubiri, tunaingia kusomo yetu. Hii somo nilitafakari kwa hayo tangia 1h du matin mpaka 3h. Niliulizwa usiku wote Biblia ziko wapi mahali hapa? Malaika anamwambia nani? Anamwambia mke wa Manoa, utazala. Manoa bwanake hakumwona malaika. Tunafuata. Malaika anamchomokea Zakaria, anamchomokea Elizabeth. Mimi na hebu zee yote. Kwanza nilishapata menopause. Sikuzalaka ningali jeune. Leo ndio ndazala. Mke wa Manoa anasema se farce hii. Kwa hebu zee yote. Huyu mtu mwenyewe ananichomokea humu shamba. Kama banere banayuaka habari ya kukamatiwa mugini wakati adui anaingia. Mukayua kama anere atapana mugini, mwenyewe anapanaka mugini ni anere. Na njoo anayuaka kwenye banini maadui banafichama. Tunasema emia. Unafuata? Hapo njo balijuaka se inaweza kuwa manyota mingi, lakini ile iko nini? Tukamatie maandiko. Ile nyota inafanana nyota ya kifalme, haiko kawaida ya ile nyota kuonekana. Siku ulizaliwaka nani alikuonaka? Nani alikuonaka? Nani alikulokota kubulongo? Nani mwalikusemeaka kwa maneno yenye unatuma leo uko vile? Mwenye alisemaka aseme yana anazaliwa. Acha ule uendelee mbele, kule mbele kuna malipo. Ule sikukatie tamaa. Bamwa biko banaimba. Mimi nasikia mwongozi mweko programu anasema mko mnakia tufanye repetition hata 30 minutes. Kuko siku taambiliwa kuyo fanya repetition utaikosa. Mungoe hukumu inakuya. Hii Biblia hii tutatafutiwa na utaenda unajivichika na ile wakati ya kuimba utaikosa. Niliona tu kukorona hapa kwa Ebola. Makanisa yote ba vijana bamwa bakakuya sema mama amutabatizaka tena na sisi tubatizwe hizo tunaona siku za mwisho zinafika tusikie kutaniwa tungali bapagani. Munini mu premier mita. Aulize.
Agano.
Banafanyaka hivi. Banafanyaka kwa masomo hivi. Nipatie tuliteme tulikuwa nini?
Agano.
Hapana, sema bien. Ah. Dada wa Munayoti Uvira.
Fille garçon, kama vijana, wasichana, wavulana, uliaganaka na nani? Sasa hii siku kidogo nitakuwa na nini, tutajifunza neno madhabahu. Kaka uliyekuwa hapa, dada uliyekuwa hapa, mume na mke mliagana je? Lakini leo
Ezekieli 16.
Ezekiel 16 na mstari wake wa 4. Anakia na ivalia yako, babake anakia na mufata.
Ni hatari.
Unajua kama Yakobo ndio aliuaka bibi yake Raheli.
Ndio, ndio.
Unajua ile secret?
Ndio.
Juu ya nini? Wakati babake Labani anakia kubomola tante manyumba yao, anatafuta vyake, wanasema papa, tafadhali baba, mimi sikubeba vyako, sijue.
Mimi vyako.
Sasa Yakobo akaderea akasema nini? Akasema tosha tu sauti, akasema jina yake Yohana, Yohana. Haleluya. Jean Baptiste akachomoka. Wakati huyu hakukuwa wa kawaida,
Yes.
hakukuwa wa kawaida, hakukula chakula kenye kilitengenezwa na mwanamke.
Amen.
Alikomalaka tu, anakomala tu, anakomala, anaenda mjangwa. Haiko vile maandiko yanasema, anaenda mjangwa.
Ndio, ndio.
Hakukuwa naishi kwa asali ya nyuki ya mzinga, alikuwa naishi kwa ile asali ya mpoko. Kwetu tunaita tule tuvilulu tuloko, tule tuvilulu tunafaka kauko mshamba, tunakuya ha? Tunakuwa na asali moya, njo asali original ile ndio inakuwa asali pure. Njo alikuwa naenda tu anakula na iko mule mjua, mtengenezeni njia ya Bwana, nyorosheni mapito. Mandevu inamwanzia hapa mpaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unakosa kibali juu ya nini? Unakosa kibali juu ya naingia kwa ile somo, lakini nina somo yenyewe ninapenda tuelewane. Ninataka nikazie ile somo tu, lakini nina haja ya kukuambia kama ungali unaimwa kibali leo kwa familia yako, ndani ya kanisa, ndani ya soko, au kujua kualika mwenyewe na panaka kibali.
Vraiment.
Amen.
Si anasema muniite nami?
Nitakuitika.
Iko Yeremia ngapi?
Iwe kwako gisi. 33 3.
Iwe kwako kama uvile,
Ulise
kama mtazala mapasa tatu tatu, iwe kwako gisi.
umesema.
Usikie ingine habari nitawaambia. Unasikia nani? Joseph nani? Bwanake na Maria nani anachomoka? Maria anamwambia, se mimi naona
Niko
kama uko na iko habari za uchumba hizi.
vraiment.
Mimi naona mtu mwana anachomoka hapa, ananiambia aseme na kuamkia Maria. Mimi namwambia unaniamkia?
Aye.
Ai.
Hallelujah.
Aseme umejaliwa neema. Ah, neema hii iko neema ya ajabu hii.
Vraiment.
Eh? Bwana yuko nawe.
Hallelujah.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Kuliko wanawake wote.
Nimebarikiwa eh. Nimebarikiwa. Kwenye alitokea utazala. Ah? Mama si habari. Si habari.
Vraiment.
Imazabao si niliwaambiaka kale katumishi kalitoka Kabutembo kalisha kasema tazala na sizalake, ndaolewa na siolewake, ndabarikiwa na sibarikiwake. Sujichunguze.
Vraiment.
Sujichunguze ni nini?
Hallelujah.
Nani aliwaloga wa Galatia pasipo akili?
Vraiment.
Nabii akitabiri, nyamaza kimya, chunga kwa muda na wakati.
Amen. Amen. Amen.
Usianze vita ndani yako wewe peke. Kwanza bakakutabiria na uvifungie. Lakini wewe pale pale sasa mimi nasikia na njala, na mimi naanza kula.
Vraiment.
Pale kwenda mikeshe kwanza, bali niambia nikeshe kwanza. Mariamu akakiambia sheri wake, sheri, huku vitu vinaharibika.
Chérie, vraiment.
Mi hapa senda kuwa na mimba na si kuwa na bwana.
Utakuwa na
Njoo tulipatana. Tulipatana, haiko njoo Joseph. Njoo tulipatana.
hata
Sylvie. Mbona mimi si yakujuaka?
za kujuaga si ya utabeba mimba.
Sasa utabeba mimba na nani?
Haleluya.
Ilitafuta kwa busiku, mwanaume anasema hapa bila kukimbia hapa bananipiga majiwe.
Mimi na wewe hakuna vraiment.
Sasa tasikia ufie wa watu na minjo mweniko na mupenda anakuwa na mimba, batafanya si bataniua.
Ndaenda.
Malaika usiku akamwambia Yusufu, attention, ile mimba iko nayo si yako, si ya mwanaume, ni ya tendo la Roho Takatifu. Joseph akasema, Mungu, mimi naluenda hako. Ningali na propose, haiko kupropose eh? Ningali na propose, iko proposition, haiko proposition. Liko tu na mupanga kisi atakuwaka mu bibi yangu. Anaanza niambia vya mamimba. Anaanza niambia vya mamimba. Angalia mamisika ya leo. Utakuangalia na kajene kangali tu kanakwambia mimi nakupenda. Lakini siku mwami naweza penda unifikishe kwetu. Sufiki hatako leo. Sufiki hata kwetu leo hata. Hata leo si mimi naweza ambia tu hata mama ufike. Na anaweza kuwa mama yake haiko na namwambia basi sutakia mwile mlango wa kule nitakufungulia. Lakini angalia wenzetu wakale. Muisraeli mlikuwa mnakufa, mlikufaka wanawake wengi wenye walikufaka mabikira wanangoya watamzaa nani? Mkombozi. Mariamu akafanya nini? Akapata ile neema. Hii neema ya leo kwa hii injili mtumishi wake ametia kwenye neema 12.
20 Mwanzo 8 tunasoma. Mwanzo 8:22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu nijengee madhabahu.
akatwaa katika kila mnyama aliye safi,
Nuhu akafanya kazi gani papa?
akatwaa.
Sikia. Nuhu anawajengea Bwana madhabahu. Nuhu akaanza tata mumapori ye peke.
Vraiment.
Anaanza na anatafuta manyama moja kwa moja mumapori.
Vraiment.
Kwenye chui na kuwaka akaleta.
Vraiment.
Kwenye simba na kuwaka akaleta. Kwenye kila nyama yote mumapori, mapori equatoriale akaenda analeta mbili mbili.
Vraiment. Na katika kila ndege aliye safi.
Sikia sasa. Akaleta kila ndege yeyote yeyote. Sasa maliza kujenga madhabahu.
Ndiyo.
Na Mungu anamwambia jenga madhabahu. Tuko tunaongelea nini?
Madhabahu.
Ambia mwenzako tuko ongelea nini?
Madhabahu.
Akaleta na ndege.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Sinu huyu?
Vraiment. Bwana akasikia harufu
Bwana akasikia parfum, harufu. Akasikia munuko ya kumfurahisha, ya kumtokelezesha.
ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi
Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena. Haleluya!
tena baada ya hayo, kwa sababu ya Bwana Yesu abariki.
Sitalaani tena. Anayemfurahisha Mungu. Mungu anaweza laani watoto yake, anaweza laani mume wake.
Hakuna. Hapana.
Anasema mtaenda kushoto, mtabarikiwa.
Na mimi amen.
Mtaenda kulia, mtabarikiwa.
Mtabarikiwa.
Mtapanda milima, kwenye hakuna baraka, ukafika tu na jipresente pale pale baraka zinaanza.
Mtabarikiwa. Baraka za. Haleluya.
Bwana mwenye kukuwa nafanyikiwa siku tunaingia mwake, mafanikio naanza.
Vraiment.
Nasema bibi yangu tangu siku nilioa bibi yangu vitu vilishakuwa stand by.
Changer. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kumasomo, unaingana na mwenzako kuba. Yeye mtoto atakwambia, mwalimu wenu atakwambia fulani, passe au tableau.
Vraiment.
Yeye ndo anaanza donner wenzake kuu. Juu ya nini? Bwana anajenga madhabahu mazuri.
Amen.
Harufu mzuri iko ndani yako. Kwenye unaingia kote ni baraka. Kusoko kule ulienda na wenzako msoko, wenzako watakusemea maneno asema ule akwake vipi.
Vraiment.
Usimchanganyikishe la kwa hivi.
Amen.
Muhuduma hapa intercession, wanjo wa kwanza. Si tabia zako tu peke zitaonesha kama uko intercesseur wa bien.
Vraiment.
Na mwawivu ataanza tokea tumie anampendaka tu ule, mimi abanionake, mimi abanionake. Ukipanda tupiganie madhabahu mimi na wewe. Si akutanaka intercesseur mwenyewe tunatumika naye sawa, ule anaweza bambi. Sia. Mimi peke na bandikake mabashe napanda kule, napanda kumanjanja. Hapa niko karate kao kwenye.
Karate kama kabisa. Kweli.
Na tore masaki.
Ile ni
Kazi ya Mungu hii. Ninaweza kufungulia telefoni yangu na muonesha kisi napangaka masaki. Mimi peke natoka mkazi na 20h 21h.
Nakoga naenda lala. Nauliza mbingu nasema nini juu yangu? Kazi ya Mungu si ya kusukumwa wala ya kubembelezwa.
Amena.
Mwenye alikuita ni nani? Agano likamatana nani? Haiko agano.
Agano.
Bwana kumbuka teme ya kila neno nyenda kwa nakufundisha.
Amen.
Agano, madhabahu.
Vraiment.
Unamaliza pale, ilisha.
Basi. Amena.
Soma ile, soma ya kufuata ile mstari 21.
21 anasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana
Hautalaaniwaka, hautachukiliwaka, utaheshimu tu madhabahu.
mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Achia pale.
Amen.
Juu ya nini? Mungu anasema si hata laani tena. Kwenye huko ukajenga madhabahu ya kufanya kazi na huduma ya Mungu, watoto wako watakufaka.
Ndiyo.
Mlozi atakuwa anazunguruka nyumba yako na anakosa na mlango.
Vraiment.
Anatafuta dirisha, anakuta dirisha ilishaka kwa kibambazi.
Vraiment.
Anarudia kuangalia entre ya clôture anaikosa.
Vraiment.
Anashuka kule kubonde, anaenda anguka kule magoti. Unaona si mlozi anaanguka?
Vraiment.
Unaona si mlozi akakia kukulogea kisha anaanguka?
Ndiyo.
Usijisumbuake busiku kwa unasikia mlozi anakia loga. Wajua mwenyeko na Mungu, hata mlozi akuye Mungu anakutana mrevele lamuka, mlozi iko hapo.
Ndiyo.
Usilalamike kwa jina la Yesu kwa jitoka, usimwambie vile. Twala tu kilole. Nyoroshe kama uko na imani. Kama hauna imani atakunyonga.
Vraiment.
Unanyorosha tu kilole kwenye iko. Atapinduka na utasikia kule.
Na ndo kuenda.
Na unaagisa anaanguka. Anaanzia kapongo sio chini. Hivi. Na hivi vinachubuka. Kama uko hapo kwa mlozi wache usilogake tena.
Amen.
Usilogake. Usilogake tena. Mungu anasema kwa ajili ya kujenga madhabahu, harufu ikampandia, akasema sitaangamizaka tena kilicho hai, kama vile mwanadamu ananipendeza, amefanya vizuri, ametoa sadaka, amenivukila uvumba ya vya mzuri parfait na nifikia mie Mungu nikamchokoza mwanadamu, wala mimi namparamia. Batoto yake batachungwa, batalindwa, mume wake watamchunga, mke wake atachungwa, familia yako itachungwa a travers yako, kwa sababu ukisimama tu na kuogopa dhambi kuishi utakaso.
Amena.
Haleluya. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa utulivu wako. Haya maneno usikamate kikawaida. Ni maneno tunasikiaka mu Biblia. Lakini nakusihi ukuwa unaleta karatasi na bike. Leta karatasi na bike, utajisaidia na maandiko hii itende na kusaidia. Ile ile kitofu ikwako ingine mahubiri, kitofu yako ya kwanza, mtoto wako wa kwanza akakuwa anarogwa, watoto yako bote wanalaaniwa. Mtoto wako wa kwanza akaribika, kizazi yako yote inaharibika. Ile ile kitofu, mtoto haiko kitofu ya mtu, haiko kitofu ya mzazi wake. Njoo ile mimi nawaambia. Ile ile mahubiri ya kitofu iko na maexplication ya mingi na inaweza kukusaidia wewe ndo unaingia na unajua hapana nikafanya kile kibaya. Ule ule mtoto wa kwanza na wa mwisho, shetani anamuwindaka sana tena sana tena sana. Juu ile nyota yake ya maisha. Na kwa wenzetu wa Israeli walikuwa wanawatolea sadaka kila mwezi. Lakini hapa bakabambia mtoe sadaka ya mtoto wa kwanza hapa, na alishatulomba sadaka sana na anatowesha sana na wewe tu sauti yake na ile hatua uko nafanya pale iko protection ndani ya nyumba yenu. Iko protection kwa watoto wenu. Nani alikuonaka? Tutazungumzia madhabahu ya Mungu. Tungali tunazungumzia madhabahu ya shetani, jinsi anatugandamiza na jinsi anatukosesha salama.
Mafundisho itakuwa baadaye, itakuonyesha sasa madhabahu ya Mungu gisi tutayajenga na gisi tutatafuta faida gani tutembee ndani juu madhabahu ya Mungu tuijenge ndani, tusipate tena kunyanyaswa na ibilisi. Neno hilo ibaki kwenu na kwangu, na Mungu ayabariki.
Amen. Tungali na 32 minutes. Shimama. Shimama tuombe. Najua leo tunakuwa na kipindi ya deliverance. Lakini sijue mwenye alikia na vile vyake tulimwomba navyo kama shabileta sijui. Nani alikia na matimizi yake? Ha? Mlisahau tena. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Shimama tunaomba. Tosha makiti, tosha makiti. Tosha makiti tunaomba. Bebatakuya mnabafungulia mlango kama utakuwa tayari, kama utasikia acha mlango kwa kufungiwa juu. Tunaomba sana.
Neno lake kwa moto mtakatifu.
Mbele mbele mama twapiga vya imani tuvumilie, twapiga vita vya imani tuvumilie, mama twapiga vita tuvumilie, kweli twapiga vita tuvumilie, kweli twapiga
La Bwana wetu Yesu Kristo.
Mpendwa Baba, ninakuja, ninakuja dhidi ya mapepo yote yanayonifanya niwe dhaifu kimwili na kiroho.
Mpendwa Baba, ninakuja, ninakuja dhidi ya mapepo yote yanayonifanya niwe dhaifu kimwili Na kiroho.
Roho Mtakatifu, ninakemea mapepo yote ya udhaifu, ya udhaifu, udhaifu katika maombi yangu, udhaifu wa kwenda kanisani, udhaifu wa mambo ya Mungu na udhaifu kwa ujumla katika maisha yangu na kimwili wangu, katika jina la Yesu Kristo ninakemea, ninaharibu.
Roho Mtakatifu,
Oh, kemea, haribu, funga kila pepo lote ya udhaifu. Omba, omba, nataka uombe, omba, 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 kemea pepo ya udhaifu, kemea, kemea, kemea. Omba, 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 omba. Oh Baba, katika jina la Yesu, kila pepo ya udhaifu, kila pepo ya shetani, kila makusudio, ni jina la Yesu Kristo tunafunga, tunaharibu, tunateketeza kila mamlaka, kila nguvu za utakatifu. Baba, usinyamaze. Haleluya! Toka katika udhaifu. Unataka kupambana sasa na mwovu Ibilisi. Bwana Yesu abarikiwe. Sitaingia mu vya bakitofu vya nini, yeye atatongoza kupigana na mimi kutoka anga, kutoka ardhi, kutoka baharini, kutoka nchi, kwa jina la Yesu Kristo. Na baharini ninayaamuru yafungwe mipaka siku ya hukumu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wetu, Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, ninafunga mipaka yote, ninafunga njia zote ambazo zimesimama, ambazo kuzimu amesimamisha juu yangu katika maisha yangu, njia yake yote yafungwe, kuzimu yafungwe, angani yafungwe, milimani yafungwe, pande zote ninafunga mjina la Yesu Kristo. Wende ufunge, omba, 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 funga njia zote, funga, funga, funga. Sema nami Bwana, na roho yangu, sema nami Baba, sema nitasikia, sema wewe Baba, sema nami Baba, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia, sema wewe oh! Baba, sema nami Bwana, Sema wewe. Oh! Fanya mikono yako hivi. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Hakuna mwingine isipokuwa ni wewe.
Hakuna mwingine isipokuwa ni wewe.
Hakuna baraka isipotoka kwako.
Hakuna baraka isipotoka kwako.
Angalia mchoko yangu. Angalia kulia kwangu. Angalia kuniganeka kwangu. Angalia kunungunika kwangu. Angalia mashaka yangu. Baba, nimekuja mbele yako. Kwa kuwa unasema nikuje kwako na mizigo mizito, utanipumzikisha. Nitazame mimi, nione leo nimekuja na mizigo, nakuja kuishusha, nakuja kuishusha. Sema na baraka zangu leo, sema na baraka zangu leo, sema na maisha yangu leo. Nataka nione baraka, nataka nione miujiza, nataka niwe na mtoto, nataka niwe na biashara. Kuanzia leo, kuanzia leo nasema na baraka yangu. Mahali unavichama baraka, njoo, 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 njoo baraka yangu, njoo baraka yangu, njoo baraka yangu, baraka yangu ya mwezi huu, njoo baraka zangu, njoo uponyaji wangu, njoo uzima wangu, njoo, njoo mimba yangu, njoo mimba yangu, njoo mume wangu, njoo uponyaji wangu, njoo katika jina la Yesu. Nina deklare, deklare kabisa, deklare. Njoo baraka zangu, omba. Wow, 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 wow. Ko ninaharibu watu wenye mioyo mibaya. Kwa neno lako nimefunguliwa, kwa neno lako nimepokea, kwa neno lako nimebarikiwa, kwa neno lako nimepona. Ninachunga ushuhuda, ninachunga ushuhuda kama wa Zakaria, kama ya Joseph, kama ya Miriam, kama ya Elizabeth. Leo nami nitaona miujiza yangu, sitahangaika tena, lakini nitaipokea hapa, lakini nitaikamata hapa, mjina la Yesu Kristo, mjina la Yesu Kristo, mjina la Yesu Kristo. Nilikuwa mgonjwa, sina tena ugonjwa, nimekuwa mzima. We magonjwa ndani mwangu, angusha magonjwa, fanya. We magonjwa ndani mwangu, we magonjwa ndani mwangu ya tumbo, nasema na we tumbo, saa hii nimepona. Nasema na kichwa, saa hii nimepona. Nasema na mwili wangu, saa hii nimepona. Mjina la Yesu Kristo, mjina la Yesu Kristo. Nguvu zote za magonjwa ondoka, ondoka, uniache huru mjina la Yesu Kristo, mjina la Yesu Kristo. Mimi ni hai, sitakufa tena, sitagonjwa tena, Asante kuniona. Asante kunijali. Kwa kuwa pasipo wewe, kwa kuwa pasipo wewe singelimaliza mwezi hii, singeliona mwaka huu, lakini wewe ni wa neema. Hata saa mbele yako mfalme wangu, mwamba ndani yako, mwamba kila mtu na watoto yake, kila mtu na watoto yake. Jiatashe na watoto yako, fa mbio mbio, hakuna kuongea. Jiatashe na watoto yako. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba baba, haleluya. Mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 eh. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Hata mikono yako ni maewa. Wewe mulikia na ile drashi mama, fungula drako. Kama ulikia na fungula hayo. Acha kusikilia haya, ni huduma Mungu anataka kukutendea, byako utabiona. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen, amen.
Haiko bulozi, haiko bufumu, haiko nini. Si ni nguo yako ndulikia nayo. Si ni yako, haiko yangu. Ingelikuwa vyangu ningelisema oh, pastor sijue nini. Pastor sijue nini. Meni yako. Bwana Yesu abarikiwe.
Amen.
Fungula hayo tu, wewe na watoto yako jitie ndani. Fungula hayo. Wewe na watoto yako jifunike. Bwana Yesu abarikiwe. Anatenda. Haulinganishwe na kitu chochote. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ninajifunika mawingu ya mbingu.
ninajifunika mawingu ya mbingu.
Iye dra ishuka, iwe alama ya mawingu,
Iwe ishuka, iwe alama ya mawingu ya kunifunika,
ya kunifinika, iwe alama ya hii damu mbele ya milango ya hawa, ili ya kunifinika shetani na mpepeo yake, shetani na malaika wake, atakapozunguka kutafuta watu wawameze, kutafuta watu wakule, mimi na watoto wangu nakatala mjina la Yesu Kristo. Nakataa mjina la Yesu Kristo. Nakataa mjina la Yesu Kristo. Watoto wangu hawataonekana mja shetani. Familia yangu haitaonekana mnjia ya wachawi. Leo nimefinikiwa.
Leo nimefinikiwa.
Leo Kuwa mshindi. Leo nakuwa mshindi. Nitapeperusha mabaya yote. Nitapeperusha mabaya yote. Nitavuruga mabaya yote. Nitavuruga mabaya yote. Nitatoka hapa na uzima wangu. Nitatoka hapa na uzima wangu. Nitatoka hapa na ukingo wangu. Nitatoka hapa na Baba. Najua ya kwamba umenipigania. Najua ya kwamba umenipigania. Na tayari umenipigania. Na tayari umenipigania. Na tayari nimefunikiwa. Na tayari nimefunikiwa. Kwa uwezo na kwa moto ya Yesu Kristo. Sasa hivi niko tayari. Sasa hivi niko tayari. Nimefichwa chini ya mwamba. Nimefichwa chini ya mwamba. Nimefunikwa na wingu wa mbingu. Nimefunikwa na wingu wa mbingu. Malaika wamenizunguka. Malaika wamenizunguka. Wamenishika mkono. Wamenishika mkono. Siogope tena ulimwengu. Siogope tena ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini na kwa amani, pigia Yesu makofi. Pigia tena Yesu makofi. Sema Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Nimempokea leo. Nimempokea leo. Na uzima ni wangu. Na uzima ni wangu. Nimeupokea leo. Nimeupokea leo. Ninaamini kufunguliwa. Ninaamini kufunguliwa. Ninaamini kufunguliwa. Ninaamini kufunguliwa. Na nimefunguliwa leo. Na nimefunguliwa leo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba wetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen.
Umulikia na sadaka yako ya ukingo kiangusha. Naacha Mungu yote mikononi mwako. Bariki. Jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen.
Tunakaribisha atakayetupatia matangazo. Karibu kwa mtangazaji.
Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Matangazo ni kama haya. Tangazo letu la kwanza, tunaregrete sana, tunashangaa sana kama vile tutaendelea, hatujue kama tuko tunaenda wapi, ama tuko tunatafuta nini, ama mumbingu gani tuko tunaenda. Tujikaze sana juu ya saa kukuja mbele.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.